Hili tukio ni la ajabu na ni la kusikitisha. Moja kwa moja hii inaonekana kama vile ni mambo ya kishirikina tu. Wajirekebishe tu, kwa sababu lazima aliyotenda hili jambo lazima wengine wamojawapo walikuwepo.
Yaani hapa ni watu wa dini waende kucivilize zile mioyo zao.
Tulikuwa tunadhania ni mtoto, kumbe tofauti na vile tulivyokuwa tunadhani ni mbuzi ambao tumemkuta mle. Kwa kweli si vizuri hili jambo ni mambo ya kishirikina, mambo ya kiimani, watu wanalagaliwa kwamba wakifanya hivyo labda huenda maisha yakabadilika, lakini sio hivyo. Maisha kubadilika mpaka Mungu mwenyewe apende.
Niwaambie wananchi wangu, mambo ya ushirikina hayafai. Haya ni mambo ya shiriki. Tulikuwa tunafikiri mtoto, kumbe ushirikina kawekwa mbuzi. Wale mambo ya ajabu hayo. Kwanza mwenye tabia ya kome haifai kwenye jamii. Na watu wengi wanaelekeza ushirikina ndio wanaibiwa fedha zao na waganga wa kienyeji kwa mambo ya kipumbavu kama haya.
Kwa kweli sikutishika na kitu chochote kwa sababu mambo yenyewe nimeshakuwa mzee, naogopa nini? Nimemwachia Mungu mwenyewe ndio muweza wa yote.